Tukirejelea masuala ya siasa ni kwamba viongozi wa KANU wakiongozwa na mwenyekiti Gideon Moi wamedokeza kwamba huenda KANU ikawania urais katika uchaguzi mkuu ujao. Aidha, viongozi hao walisema kwamba chama cha Jubilee kimekuwa kikiitumia jamii ya Wakalenjin kwa manufaa ya watu binafsi. Kadhalika wamesema kwamba hawaoni sababu ya kusubiri hadi mwaka 2022 kama naibu rais William Ruto anavyowataka watu kufanya. Viongozi wengine waliozungumza ni pamoja na maseneta John Lonyangapuo na Zipporah Kittony waliosisitiza kuwa kamwe hawatakivunjilia mbali chama cha KANU.
Tukae kitu kimoja, tukae chini ya chama chetu cha KANU. Yale ambao wakora ambao watakuja kueleza nyinyi ati tuingie hii kitu inaitwa JAP. Mambo ya JAP ni mambo ya 2022. Na nimesema hivi, na nilisema kwa Kericho na nikasema kila pahali. Mambo ya 2022 ni neema ya Mwenyezi Mungu. Yale tunataka sisi ni sahihi. Kila kitu tunataka wakati gani? Kuu. Maendeleo sahihi, barabara sahihi, basari sahihi, si ndio? Kazi ya vijana wetu sahihi. Sikueleza sisi tungoje ati hii msafara tunaenda ya 2022 na wewe mwenyewe utafaidika. Wananchi wanasirai. Alafu naeleza sisi tuvumilie kama jamii ya Kalenjin kwa sababu tunaona 2022. Wewe enda peke yako hiyo safari. Sisi tunataka yetu saa hii. Wachana kudanganya wananchi. Na tutungoje.
Tuko kwa Jubilee coalition, si Jubilee Party. Jubilee Party ni just another problem. So hatuna shida na President Uhuru Kenyatta, anaongea na Chairman Gideon Moi, tunakuja kuomba kura ya KANU tunampa, si ndio? Lakini hatupeani ovyo ovyo, lazima Gideon na mimi na wengine tuketi chini. President Uhuru Kenyatta, utatupea ministers ngapi na PSS ngapi, ambassadors ngapi na managing directors ngapi, na tunampea kura yake yote. Msidanganywe na wakora. Nimeona kuna ndege fulani anatembeanga area na kuja kudanganya ati oh, KANU hakuna. Mnaona vile tunawika, tuko sawa na mjasikia president akicomplain. So tutamalizana mambo yetu alafu tuwaite.
Na mimi nimeona kama mlifanya declaration hapa hapa leo, si mlisema? Na mimi nataka kuunga nyinyi mkono na kusema tangu mimi kusaliwa sichaingia chama ingine ichapokuwa chama cha KANU. Wapeleke message kule Central Province. Sisi KANU katika Pokot, katika Baringo iko sawa. Hata Rift Valley tulikuwa Kericho, KANU ni sawa. Iko wakora tu katikati yake ile sijui wanatafuta nini.